Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Barabara ya kutoka Biafra kuelekea Mwananyamala sokoni imetajwa kuwa hatarishi kwa usalama wa wananchi, hasa waenda kwa miguu kutokana na kukosa matuta na hivyo kusababisha madereva wa vyombo vya moto kuendesha vyombo hivyo kwa mwendo kasi, jambo ambalo ni hatari kwa usalama wa waenda kwa miguu wanaotumia barabara hiyo. Baadhi ya wananchi walioongea na EATV wameiomba serikali kupitia kwa wakala barabara mjini na vijijini kuona uwezekano wa kuiwekea matuta barabara hiyo ili kuepusha wananchi na ajali zinazoweza kujitokeza.
Ni hatari, ni hatari kwa raia, hasa wakazi wa eneo hili, kwa sababu kwanza barabara kama unavyoiona haina matuta, na tujaribu kuulizia kwa wataalamu hawa wa barabara kuhusiana na hizi barabara za zege, wakasema kwamba eti hizi kawaida huwa haziwekwi matuta, kwa sababu tuliona kama matuta yangekuwa ni suluhisho.
Hapa inatakiwa aweke nani matuta ndio yanatakiwa hapa, kwa sababu hapa barabara haijakaa vizuri, kwa sababu matuta haina. Wa madereva sijui tunasema tuseme nini kwa madereva, ana mbio mbio zao, wengine anaendesha magari analewa, wengine hajalewa, lakini hapa ndo pana shida hapa.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa vijiji vya Madilu, Ilawa na Ilininda vinavyounda kata ya Madilo wilayani Ludewa mkoani Njombe wameiomba serikali kuwasaidia kukamilisha ujenzi wa kituo cha afya ambacho kimejengwa kwa nguvu zao baada ya kuchangisha kiasi cha shilingi 10,000 kila mwaka kwa zaidi ya miaka 20 ili kuokoa maisha ya kina mama wajawazito, vichanga na wagonjwa wenye hali mbaya. Wakizungumza wakati wakipokea taarifa ya serikali kupitia kwa mbunge wao Joseph Kamonga kuwa serikali imetoa shilingi milioni 500, wakazi hao wamesema wamekutana na vifo vingi hususan ya kina mama ambao wamekuwa wakijifungulia njiani.
Lakini sasa kufika njiani uchungu umezidi, inabidi ajifungulie porini. Kuna bahati nzuri wengine wanapona, lakini walio wengi huwa wanafia njiani.
Wanapokuwa wameenda zahanati, wanakuwa wako karibu na muda wa kujifungua. Ikishindikana pale, wanaondoka na kujifungulia njiani. Utapakia mama mjamzito kwenye boda wakati njia ya mkato ipo hapo. Mimi naomba msaada huo.
Kituo cha afya mpaka saizi kinakata zaidi ya miaka 20. Wananchi hatukioni kituo cha afya kama kinaendelea, lakini Mheshimiwa Kamonga kwa kweli kandamiza sana kwenye kituo cha afya.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ujenzi wa daraja linalotenganisha mtaa Mwananyamala Kisiwani na Magomeni Makanya umeelezwa kusaidia kuzuia mafuriko ya mara kwa mara ambayo yamekuwa yakijitokeza kipindi cha mvua zinaponyesha na hivyo kusababisha wananchi kukosa makazi ya kuishi. Wakizungumza na EATV, wananchi wa Mwananyamala Kisiwani wameishukuru serikali kwa hatua ya ujenzi wa daraja hilo ambalo lilikuwa ni kilio chao kwa muda mrefu.
Kwanza sisi tunaishukuru serikali kwa kiasi walichotufanyia mpaka sasa hivi tunaishi vizuri. Tunaishi vizuri sana, maana tulikuwa tunapata adha ya maji. Maji yanapasua pale mnapopaona, maji yanapasua hapa, lakini kutengenezwa hili daraja na kutengenezwa na huu mto tunaishi vizuri.
Alikuwa tunalia vibaya sana mpaka majumba yetu hivi kidogo, tunashukuru mpaka maji yote watu watoto wanazama na wengine wanakufa, kuna wakota maiti. Tunashukuru sana serikali sana, tusaidia sana vizuri sana.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.